Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu, tunasonga mbele. Nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kumshukuru Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa imani ambayo ameendelea kuwa nayo kwangu, lakini pia kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa wananchi wa Tanganyika, ambapo leo tunakwenda kwenye maonesho ya Nane Nane na tunakwenda tukiwa na matokeo chanya, tukiwa na mazao, tukiwa na bidhaa, lakini tukiwa na teknolojia ambayo imefundishwa na kuelekezwa kwa wakulima wetu, kwa wavuvi wetu, pia kwa wafugaji wetu ndani ya wilaya ya Tanganyika chini ya usimamizi wa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Haya yamewezekana kwa sababu ametoa fedha ambazo zimejenga miundombinu takriban bilioni 600 katika kipindi chake, zimepelekea kuifanya Tanganyika iweze kuwa wilaya ambayo inawawezesha wakulima, wafugaji na wavuvi, lakini pia na wenye kufanya biashara zingine, wajasiriamali mbalimbali. Katika wasaa huu ninawaomba sana wananchi katika nyanda za juu kusini, wanapofika, wanapopanga kufika pia kwenye maonesho Nane Nane, wasikose kufika kwenye banda letu la Tanganyika. Banda la Tanganyika ni banda ambalo limesheheni vitu vyote na mazao yote na bidhaa zote zinazotokana na kilimo. Wilaya ya Tanganyika tunalima pamba, tunalima mahindi, tunalima mpunga, lakini pia tunafuga mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Tuna uvuvi katika kando kando ya ziwa Tanganyika, tuna samaki aina ya kuwe, tuna samaki aina ya migebuka, tuna dagaa wazuri wa ziwa Tanganyika, na hivyo kupelekea banda hili liwe na malighafi, liwe na bidhaa zinazofaa kwa afya ya Watanzania. Kwenye banda hili pia utakutana na asali. Tanganyika tuna misitu ya kutosha, tutakuwa na asali wa nyuki wadogo, nyuki wakubwa, asali ya masega, asali iliyochakatwa na kufungashwa vizuri yenye viwango vya vilivyothibitishwa na TBS. Tutakuwa na mafuta ya alizeti kwa sababu tunalima pia alizeti. Tutakuwa na bidhaa mbalimbali ukiwemo mchele safi, mchele ule unaonukia vizuri, mchele ambao ukiula utautamani kuutafuta tena na tena. Unapatikana katika mabonde ya yomo ndani ya wilaya ya Tanganyika, hasa eneo la Kalila, eneo la Mnyagara, eneo la Karema na maeneo mbalimbali Kabage, ambako mpunga unalimwa kwa wingi. Ni wilaya ambayo imejaliwa, ina neema nyingi na tunazo pia fursa za uwekezaji. Kwenye banda letu tutaelezea na kuonyesha namna gani Tanganyika tumejipanga kuwapokea wawekezaji katika sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Tuna maeneo ambayo unaweza kulima, unaweza kufuga, lakini pia unaweza kuvua samaki. Uvuvi ambao ni moja ya shughuli za kiuchumi katika maeneo yetu, katika nchi yetu, unaopelekea kuifanya Tanzania kuwa nchi na yenye uchumi wa bluu. Na katika maeneo haya yote tunao wataalamu watafundisha na kuelekeza na kutoa elimu, watasikiliza maswali na ushauri tunaopokea katika banda letu la Halmashauri ya Tanganyika. Na tunategemea sana pia kutoa elimu ya biashara ya kaboni, biashara ya hewa ukaa, kifahamu kwamba Tanganyika tuna misitu na tumeendelea kupata fursa za kupokea wageni wanaokuja kujifunza masuala ya biashara ya kaboni. Tunawaalika tena kwa mara nyingine tena wananchi na Watanzania wote kwa ujumla wake wasikose kufika kwenye banda la Halmashauri ya Tanganyika ambako pia watapata fursa ya kujifunza biashara ya kaboni. Ni biashara nzuri. Lakini katika eneo hili pia tutaendelea kutoa elimu ya uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tarehe 29 mwezi wa 10, kama ambavyo Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza, itakuwa ni siku ya uchaguzi. Hivyo kwenye banda letu tutaendelea kutoa elimu kwa mpiga kura. Tutaendelea kuwakumbusha Watanzania kwamba huu ni wakati wa kuchagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi mwaka 2025. Tunapopata viongozi walio bora, kilimo nacho kinakuwa bora na kinakwenda kuchangia kwenye ile 10% inapofika 30 kwenye pato la taifa, kama ilivyo ajenda ya 10-30. Tuhakikishe kwamba kilimo kinachangia katika uchumi wa taifa letu na kukuza pato letu. Katika banda hili utapata pia kujifunza jinsi ambavyo unaweza ukalima viazi lishe kwa ajili ya lishe. Tuna vipando viko pale, lakini tuna vipando vya kahawa, zao la kibiashara.
Na vipando vya mboga mboga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba afya ya Mtanzania inakuwa imara. Tunaendelea pia kutoa elimu ya lishe pale ili kuhakikisha kwamba hatuendekezi udumavu katika maeneo yetu. Tunawaalika akina mama na akina baba, vijana na watu wote, makundi yote wasikose kufika banda la Tanganyika. Tunarudia Tanganyika kwa sababu Tanganyika ni halmashauri ama ni wilaya ambayo ina mambo mazuri ambayo ni muhimu kufika kwenye banda hili ukajifunza. Na nane hasa ni kujifunza. Unachukua teknolojia lakini pia unahitaji kuchukua bidhaa. Tunao kuku kuchi wazuri wanaofaa kwa nyama, wanaofaa kwa mayai, wako pale pia kwa ajili ya kujenga afya. Karibuni sana na Mungu ajalie kila mnapofika kwenye viwanja vya John Mwakangale msikose kufika banda la Tanganyika. Ulizeni banda la Tanganyika liko wapi? Limepakana sana banda la manispaa ya Mpanda. Ni jengo zuri, lipo kwa ajili yenu, tupo kwa ajili yenu. Tukumbuke uchaguzi, tupate viongozi walio bora watakao kuja kuendeleza mchango wao katika kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndiye mgombea katika Chama cha Mapinduzi kugombea nafasi ya urais. Na kwa kazi alizozifanya wananchi wa Tanganyika wameendelea kusema mitano tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Karibuni sana, Tanganyika ni njema, msikose kufika.
Kazi na utu.
Tunasonga mbele.